Mbele ya rais wa Zanzibar, kwanza haki, amani baadaye.
Mimi nilikuwa wa kwanza kuzungumza na Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwamba tuunde serikali ya umoja wa kitaifa. Katiba inatutaka tufanye hivyo, na ndiyo njia pekee ya kuwafanya wananchi wetu wawe wamoja.
Amani bila haki haiwezi kuwa amani. Naomba hebu kwanza itendeke haki. Ikishatendeka haki, amani itakuja yenyewe.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل وطاعته، فإنه قد فاز المتقون. عباد الله، baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mwanzo kabisa natangulia kuinasihi nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii. Kadhalika usia huo na uelekeza kwa nyinyi kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ama unwani ya hotuba yetu siku ya leo inasema al-amnu aslu kulli shay'in. Hotuba yetu ya leo inasema amani ndiyo msingi, amani wal asas ndiyo msingi kulli shay'in, wa kila kitu. Chochote ambacho mwanadamu ataka kujifanya kwa ufasaha wake na uzuri wake na ubora wake, lazima iwepo amani, ndipo atakapoweza kujifanya jambo lake kwa uhakika kama anavyotaka. Wa idha zala al-amnu zala kullu shay, na amani itakapoondoka, amani ikatoweka sehemu, basi huondoka kila kitu, kila kitu huharibika, kila kitu hukomeka. Lianna al-amna, kwa sababu amani aslu kulli shay, sababu amani ni msingi wa kila kitu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, la budda an na'lama anna min a'zami ni'ami Allah subhanahu wa ta'ala allati manna alayna biha huwa al-islam was-sunnah wat-tauhid wal-amn. Ibadallah, enyi waja wa Allah, la budda an na'lama, ni lazima tufahamu na tutambue anna min a'zami ni'ami Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba miongoni mwa neema kubwa za Allah tabaraka wa ta'ala juu yetu sisi, neema za Allah ni nyingi, Na kama Allah anapotaja anaposema hatuwezi kuzidhibiti sisi neema za Allah tabaraka wa taala tukazimaliza, ni nyingi, walakini kuna neema kubwa kuliko nyinginezo katika hizo. Miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala ambazo ni kubwa, allati manna alaina biha, neema ambazo ametuneemesha sisi kunako neema hizo, huwa alislam. Awwal, ya kwanza kabisa ni Uislamu. Ay yaj'alaka musliman, Allah tabaraka wa taala kukujalia wewe ukawa ni Muislamu. Hadhihi ni'matun adhimatun, hii ni neema kubwa juu yako ewe Muislamu, neema kubwa. Kafiri vyovyote awavyo huko akhera ambako ndo maisha kudumu, atatamani atoe dunia na dunia na mfano wa hivyo, lakini haitowezekana kwa sababu kaikosa hii neema ya Uislamu. Hii ni neema kubwa kwetu sisi. Wakadhalika sunna, na Allah akakujalia ukawa ni min ahli sunnati wal jamaa as-salafiyin, akakujalia kuwa ni miongoni mwa watu wenye kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupita katika mapito ya wema waliotangulia ambao ni masahaba ridwanullahi alaihim, ambao Allah aliwachagua waje kuisoma hii dini ili waifikishe kwa wengine. Ukaichukua dini yako kwa hao, ukawa anta min ahli sunnati wal jamaa. Kadhalika hadhihi ni'matun adhima alayya, hii nayo ni neema kubwa sana ambayo iko juu yako ewe Muislamu. Kadhalika neema ya tatu, ay yaj'alaka Allahu min almuwahhidin, ni Allah kukujalia wewe Muislamu ukawa ni miongoni mwa watu wa tauhid wanaompokesha Allah tabaraka wa taala, wasiomshirikisha na chochote, kama Allah anavyoeleza katika Qur'an. Hadhihi ni'matun adhima, hii ni neema kubwa kadhalika kwa wewe Muislamu. Lakini neema ya nne ambayo neema hii ni katika neema za Allah kubwa, al-amn, amani, kupata amani katika kila kitu, ukawa na utulivu wa nafsi yako, una utulivu katika nchi yako, kuna amani, waweza ukatoka kwenda kutafuta riziki zako muda utakao, uhofu una hofu. Basi hii ni ni'matun adhima allati manna Allahu alaina, ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo Allah ametuneemesha mimi na nyinyi. Hiya hadhihi neema, ni hii ni'matul amn, neema ya amani. Ibadallah, walyawma bi'auni Allahi tabaraka wa ta'ala, na kwa siku ya leo kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala, atakallamu ala ni'mati al-amn. Leo nitazungumzia kunako neema ya amani, sitazungumzia zile neema nyingine, nitazungumzia neema ya amani bilmunasaba, kwa munasaba wa yale ambayo yako mbele yetu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, la budda an na'lama anna alqauma idha tamassaku bihi uqimatu ad-din wa uqimatu ad-dunya. Ibadallah, neema hii ambayo naizungumza leo ya amani, ni lazima tufahamu sisi anna alqauma, kwamba hakika watu wote, hakika watu idha tamassaku bihi, watakapokuwa wameshikamana na neema hii ya amani ambayo ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, uqimatu din, wakati huo dini itasimamishwa kutokana na kuwepo neema ya amani. Dini itasimama, watu wataenda hija kuhiji. Sio kwamba kwenda hija katika vile vinavyomtaka mtu vikithibiti aende huko kwamba ni kuwa na hela tu, la. Wal amnu, na amani, huo una uwezo wa kutoka mahala pako kufika kule, uwezo huo uwepo, kukosekane ule uvunjifu wa amani njiani. Una amani kwamba nikitoka hapa nitafika salama kule, wewe imekuwajibikia hija.
Ikikosekana amani, nguzo ile haitekelezwi. Ibadallah, kadhalika nahnu nuqimu as-salah fi qaryatina, sisi tutasimamisha swala katika vijiji vyetu na miji yetu na vitongoji vyetu, twaziswali salatu jamaa fil masjid, msikitini. Ikiwa hakuna amani, basi swala ya jamaa msikitini haitosimama. Hutomuona imamu anayekuja kuwaswalisha watu, lakini hutomuona maamuma anayekuja kuswalishwa, kwa sababu mabomu yanarindima, risasi zinarindima, hakuna amani. Lidhalika ibadallah, kwa ajili hiyo enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, tufahamu kwamba watu watakapoisimamisha hii neema ya amani, uqimatu din, basi dini itasimamishwa. Wakati huo dini itakuwa imesimama, watu wataunga udugu. Waendaje kumtembelea ndugu yako ili hali amani hakuna? Ikiwepo amani, basi ndipo uungu na udugu naungwa, kama Allah alivyotutaka tuunge udugu katika Qur'an. Ibadallah, wa uqimatu dunya, lakini watu watakaposimamisha amani, kadhalika na dunia itasimamiwa, dunia itasimama, dunia itaendeshwa, watu watatafuta riziki zao. Yote hayo kutoka kwenda kazini kwako na kurudi, yote yanasaidia msingi wa amani. Lazima kwanza iwepo amani. Ibadallah, wale wanaolima mashambani, la yumkinu dhalika illa bil amn, haliwezekani hilo watu watoka waenda mashambani kulima kama hakuna amani. Haliwezekani hilo isipokuwa mpaka kuwepo amani. Kama hawana amani huku wanakolima hakwendeki, kuja njaa, kuja madhara. Al-amnu aslu kulli shay, amani ndiyo msingi wa kila kitu. Ibadallah, yawezekana wewe hujanielewa, tuendelee na hotuba yetu, huenda ukanielewa. Wewe unataka kuvunja amani katika nchi yetu, wewe hujajua maana ya amani ni nini. Japo na madhara yanakudhuru, kuna mambo yamekusibu, watawala wana mambo ambayo yanatugusa, lakini sio pahala pa kuvunja amani. Ibadallah, enyi waja wa Allah, walidhalika kana al-anbiya'u yasaluna Allah an yaj'ala fi buldanihim wa shu'ubihim al-amn. Hivyo hivyo mitume wa Allah tabaraka wa taala walikuwa wakimuomba Allah tabaraka wa taala ili Allah ajalie katika nchi zao, miji yao, wa shuubi na nchi zao walipo, Allah ajalie amani. Kudumisha amani ni sunani, ni miongoni mwa sunna za mitume wa Allah tabaraka wa taala. Kuomba amani katika nchi yako, hii ni miongoni mwa sunna za mitume wa Allah tabaraka wa taala, ni miongoni mwa kufuata mienendo ya mitume wa Allah tabaraka wa taala. Fahadha al-khalilu Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Huyu hapa Nabii Allah Ibrahim akimuomba Allah tabaraka wa taala, yasalu Allah anil amn, akimuomba Allah tabaraka wa taala kunako amani. Wa yasalu Allah rizqa ba'da al-amn, baada ya kuomba amani ndipo anapokuja kumwomba Allah tabaraka wa taala riziki. Kwanza katanguliza amani, kwa sababu hata hicho unachotaka kukilima, hicho unachotaka kukipata, lazima kwanza kupatikane amani. Na tunapoyataja haya ndipo tunapowataka nyinyi Waislamu mfahamu mashehe wa kuwasikiliza na mfahamu watu wa kuwasikiliza, msiwasikilize wanaharakati. Sisi tunapowatajia haya, zamani tuwaambia wakina Sheikh Ponda na mfano wa hao, hao ni wanaharakati, dini haichukuliwi kwa watu hao. Mkituona sie hatujui mambo, lakini leo hii mmeona ni wapi kadundukea na mfano wa watu kama hii. Tunapoambia mtu asikilize wanaharakati ni kutokana na haya.
Mmoja katika wanaharakati majuzi kati huko azungumza Zanzibar, marais Zanzibar, anazungumza mbele ya rais wa Zanzibar, anazungumza kwamba kwanza haki, amani baadaye. Sisi tunataka haki kwanza, alafu amani baadaye.
Hapa hapa Pemba kulikuwa kuna wakati hapa misikiti tulikuwa hatusali sote. Huu msikiti bana wa CCM, huu msikiti wa CUF, hapa tumesahau. Tulikuwa hatuzikani. Watu walikuwa wanapeana talaka kipindi hichi cha uchaguzi. Tusisahau. Mimi binafsi nakumbuka nilikuja hapa Pemba tukafanya kampeni, tukasema tutaendeleza maridhiano katika nchi. Mimi nilikuwa wa kwanza kuzungumza na Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwamba tuunde serikali ya umoja wa kitaifa. Katiba inatutaka tufanye hivyo, na ndiyo njia pekee ya kuwafanya wananchi wetu wawe wamoja.
Amani bila haki haiwezi kuwa amani. Naomba hebu kwanza itendeke haki. Ikishatendeka haki, amani itakuja yenyewe. Lakini amani bila haki hakuna amani. Tusidanganyane. Huyu kama kuna nidhulumu wanipiga, halafu ukaniambia amani, hilo sitakubaliana nayo, sikuwezi. Lakini kwa siku nitapata jiwe nikupiga nawe, amani ishavunjika. Tunaomba kwanza haki itawale. Ikishasimama haki, inshallah amani itakuja wenyewe. Sisi jamaa tuwapenda amani sote, visiwa hivi, Kilipindi, sote tuwapenda amani. Hakuna anayehubiri jambo lolote, tunahubiri amani. Na ukija misikitini mote, walimu wenzangu mashehe wakisema katika hotuba zao, kila hotuba unaoipata unazungumzia kitu gani? Amani. Mimi nilikwambia Mheshimiwa Rais, kama ulikuwa kuna muda, nilikwambia twende msikitini kwangu kwa Jumanne hizi zilizopita, ukatizame nikupe pepa za hotuba. Je, ya kuzungumzia kitu gani? Nazungumzia kitu gani? Amani. Lakini mheshimiwa, amani bila haki haiwezi kudumu. Kwa hiyo tunaomba kwanza haki itendeke, halafu na amani itatawala.
Shehe, tungeomba kidogo tufafanulie, ngoja kidogo hapo.
Asante sana.
Hebu tufafanulie hii haki ipi unataka?
Na
Hii haki ipi?
haya, nitakwambia, nataka kufafanulie haki. Unataka haki kufafanulie? Ndio shekhe.
Ndio.
Haki, tunaingia katika uchaguzi sasa hivi, tunazungumzia uchaguzi wa 2025. Hebu ufanyike haki katika chaguzi zote, uone kama kutakuwa tatizo la aina yoyote. Lakini sasa hivi sasa tunapokaa hivi sasa, kwa kweli sote roho ziko ujitini, hatutaki kusema ukweli, lakini watu wote sasa hivi roho ziko ujitini. Kwa sababu gani? Hebu zunguka katika kisiwa cha Pemba, kila sehemu unaokwenda unakuta jeshi la wananchi, tena unaofunika nyuso zao, hata sura hawana. Hapo amani ipo jamani? Kwa kweli hii ndio kabisa, haki bila amani, bila haki haiwezekani. Mheshimiwa, hebu tutendewe haki na haki. Wawasema kama hata mpira baskeli hautaalika. Mimi nasema mpira baskeli ni mkubwa, hata ule mpira wa kucheza huu ambao kama mpira wa miguu ukiutia sindano aliye pale hasiki kama wapasua. Itakuwa hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inshallah.
Lakini haki na wajibu iko vitu vimoja vinakwenda sambamba.
Ndio haki na wajibu sawa sawa.
Kwa hiyo utatekeleza wajibu wako?
Na mimi nitatimiza wajibu wangu mara 200 inshallah.
Haya, asante. Sheikh, tunakushukuru sana. Asante.
Ma aqbaha hadha alkalam, ubaya ulioje wa haya maneno, na Waislamu wakayabeba. Haki kwanza, amani baadaye. Mwafahamu mnayoongea nini? Yaani kuna haki gani pasina kuwepo amani? Amani ndo la kwanza, kwanza iwepo amani, kisha haki ndo inafuata. Hiyo haki unayoidai wewe, kuna watu ambao Allah kawajalia ndo waisimamie hiyo haki. Alafu haki ndo itaweza kutendeka ikiwa kuna watu wa kuisimamia.
Kuna viongozi ndio wanatakiwa kuisimamia haki. Mnaposikia Umar bin al-Khattab alikuwa akikata wezi mikono, yule alikuwa ni kiongozi, sio raia wa mtaani tu amkamata mwizi amkata mkono. La, Uislamu haukutaki hivyo. Viongozi wale ndio ni mamlaka ya hayo. Sasa wewe atuambia haki kwanza, amani baadaye. Manake anachomaanisha huyu, kama haki hakuna, amani ivunjike. Kwa vunja amani, muitafute haki, alafu baadaye ndo amani itakuja kupatikana. Yanatoka wapi haya? Nani kakutangulia katika Waislamu? Sitasema amani kwanza, kwa sababu panapokuwepo amani, manilladhi yakhudhu nusus, ikiwa hakuna amani ishavunjika tayari, anasema anataka haki. Nani atakayemkamata mwizi aliyokuibia wewe? Atampeleka wapi ili hali hakuna pa kumpeleka? Yeye ataka haki kwanza. Sasa haki mwizi kakuibia, amani hakuna. Hakuna mtawala wakati huu, hakuna amani. Mwizi kakuibia, nani atakayemkamata kumpeleka sehemu ya haki ikiwa hakuna amani? Amani aslu kulli shay, amani ndiyo msingi wa kila kitu. Kwanza iwepo amani, na amani haipatikani pasina kuwepo watawala. Amani haipatikani pasina kuwepo ambaye akizungumza watu wote wanasikiliza. Na hapa tunapokuwa tunayataja haya, wengine wananukuu vibaya kwamba sisi ni vibaraka au kwamba sisi ni wanasiasa. Sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa tunapinga demokrasia. Demokrasia tuipinga na hatukubaliani nayo, na ndiyo maana kanuni ya nchi hii haijamlazimisha mtu kupiga kura. Kupiga kura ni hiari yako wewe, sio lazima. Na hayo yapo yanafahamikwa na serikali yatambua kwamba sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa, sisi na demokrasia ni vitu viwili tofauti. Na misikiti yetu sitazungumzi demokrasia, serikali yafahamu. Sisi tunapoyataja haya ni mafundisho ya dini yetu. Uislamu ndio tumetufundisha haya tuyadumishe. Mtawala atakapopatikana vyovyote vile, kashapatikana, katangazwa na watangazaji ambao wana mamlaka kwamba huyu ndiye mtawala, Uislamu umetutaka sisi tumtii vyovyote alivyopatikana. Uislamu sisi watutaka tumtii. Haya ndio mafundisho yetu. Kwa hapa mimi sipo kwamba nahubiri siasa. Tupo katika jambo la dini. Kutomkosoa huyo aliyosema hayo, haya ni makosa. Hakuna haki pasina kuwa amani. Nani atakayesimamia hiyo haki ikiwa hakuna wasimamizi wa hiyo haki? Kwanza ni amani. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, mitume wa Allah walikuwa wakimuomba Allah amani. Nabiullahi Ibrahim kaanza kuomba amani, thumma baada dhalika anamuomba Allah riziki. Baada ya kwamba amani ipo, ndipo riziki, watu watatoka kulima, watu watatoka kutafuta. Kama Allah tabaraka wa taala anavyoyataja hayo ya Nabiullahi Musa, ya Nabiullahi Ibrahim katika suratul Baqara aya 126, akimkumbusha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. عباد الله، نبي الله إبراهيم akimuomba Allah tabaraka wa taala, rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Allah nakuomba ujalie huu mji wa Makka uwe ni mji wenye amani. Anaomba amani kwanza, ujalie huu mji wenye amani. Warzuq ahlahu min ath-thamarat, na uwaruzuku wakazi wake wa mji huu, uwaruzuku matunda, waruzuku vyakula. Baada ya amani kwanza katanguliza amani. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, waruzuku hao matunda hayo miongoni mwao wale ambao wameamini Allah tabaraka wa taala na kuamini siku ya mwisho. Natafuta mahali shahid, lakini pia Allah akamwambia Qala waman kafara fa umatti'uhu qalila, na wale watakaonikufuru miongoni mwao basi nitawapa kidogo. Yeye aliombea wema, Allah akamwambia hata wale ambao nitawapa pia kidogo. Anatangulia kuomba amani. Ibadallah, wa hadha nabiyullah Yusuf, na huyu hapa Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, yatakallama abawaihi wa ikhwanihi wama nasiya fi kalamihi an ni'mati al-amn. Nabiyullah Yusuf anazungumza na baba yake na mama yake na ndugu zake wakati walipotoka huko wakija Misri, amewaita waje hapo, pamoja na kuwazungumzisha baba yake na mama yake na ndugu zake. Katika aliyoyazungumza hakusahau neema ya amani, hakuisahau neema ya amani. Akawaambia kama Allah anavyotaja katika sura Yusuf aya 99, falamma dakhalu ala Yusuf awa ilayhi abawayhi wa qala udkhulu misra insha Allahu aminin. Alipopokea falamma dakhalu ala Yusuf, walipoingia kwa Yusuf, awa ilayhi abawayhi, akawakumbatia na kuwalaki wazazi wake wawili. Waqala udkhulu misra, na akawaambia ingieni katika nchi ya Misri. Wakati wako langoni wanataka kuingia, ndio ingieni katika nchi na mji wa Misri insha Allahu aminin, kwa matakwa ya Allah tabaraka wa taala, ile hali mkiwa ni wenye amani. Hakuisahau amani, lianna al-amna aslu kulli shay, sababu amani ndio asili ya misingi ya kila kitu, ndio msingi wa kila kitu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, kama hujanielewa utaelewa biauni llahi tabaraka wa taala. Wayaqulu Allahu jalla jalaluhu, na Allah anasema katika Qur'an, yadhkuru ni'mat al-amni allati manna ala ashabi al-hijr, faqala Allahu jalla jalaluhu wa kanu yanhituna min al-jibali buyutan aminin. Allah tabaraka wa taala anasema akiwa anataja neema ya amani kwenye Qur'an, neema ambayo manna ala ashabi al-hijr, aliwaneemesha watu wa Hijr wa kabila la Thamud ambao aliwatumia Nabiiullah Saleh. Wa Allah tabaraka wa taala wakati anataja akaitaja neema ya amani ambayo aliwaneemesha hawa, akasema katika suratul Hijr aya 82, wakanu yanhituna min aljibali buyutan aminin, na kwa hakika hao walikuwa yanhituna min aljibali, wanachonga majabali, kwenye majabali wanachonga buyuta, majumba. Allah aliwapa nguvu za aina yake na viwiliwili vya aina yake, wao walikuwa wanachonga majumba yao kwenye majabali. Basi anasema na Allah anasema walikuwa wakichonga majumba yao kwenye majabali, aminin, ilhali wakiwa na amani, wametulizana, wanayafanya hayo. Allah hakuisahau neema hii. Ibadallah, hutuba hii mtanifahame itachukua muda kidogo kutokana na lililokuwepo mbele yetu. Allah tabaraka wa taala wakati anataja, wakati anaapa, na Allah aapii vitu vilivyokuwa vidogo vidogo ukasema eti Allah atakuja kuapia sisimizi. Allah sio atakuja kuapia kitu gani? Allah anaapia vitu ambavyo ni vikubwa. Wakati anaapa Allah tabaraka wa taala katika sura Tin, katika aliyoviapia, watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Allah anauapia mji wa Makka, anasema wa hadha albaladi alamin, na mji huu al-amin, mji ambao ni wa amani, wenye amani. Allah anazungumza jambo la amani katika viapo vyake. Ibadallah, enyi waja wa Allah, Allah tabaraka wa taala fi kitabihi alkarim, wakati anawazungumzia Makuraish katika suratul Quraish, Allah katika sura Quraish, Allah tabaraka wa taala akazungumzia jambo la amani. Mwisho kabisa alini Amani aslu kulli shay'in, amani ni msingi mama katika kila kitu kinahitajia amani. Aqulu ma sami'tum astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi manna alayna bi ni'mati al-islam was-sunnah wat-tauhid wal-amn, was-salatu was-salam ala as-sadiq al-masduq wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Allah, qaddamtu fi khutbati al-ula ma yata'allaqu fi ni'mati al-amn, nimetanguliza katika hutuba yangu ya mwanzo yale yanayofungamana na neema ya amani, bima yahsulu fi shu'ubina al-ifriqiyya, kutokana na yale yanayojiri katika nchi zetu za Kiafrika. Haya ndio yaliyosababisha nitangulize hii hutuba. Fi Ifriqiya al'an, katika nchi zetu hizi za Afrika hivi sasa kumedhihiri mudhaharat, maandamano, mapinduzi, kuwapindua watawala, kuondoka kwa amani, uvunjifu wa amani. Majuzi kati hapo mwafahamu nini? Nchi fulani huko watu wamepindua rais wake, zimefanyika fujo, watu wamekufa. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, la zawalu dunya ahwanu inda Allahi tabaraka wa taala. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuondoka dunia, dunia kufilikia mbali, ikaondoka dunia, ahwanu inda Allahi tabaraka wa taala. Jambo hili ni jepesi mno mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jambo hili ni dogo mno mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko kuimwaga damu au kuliko kumua Muislamu mmoja. Dunia ikaondokelea mbali mbele ya Allah ni bora kuliko kumuua au kumuondoa Muislamu mmoja. Niambie waliokufa huko Moroko, sijui si Madagascar huko, si nchi gani nchi gani, Waislamu ni wangapi? Wallahi thumma wallahi, kinachotuumiza sisi ni kuiacha dini ya Allah tabaraka wa taala. Kinachotuumiza sisi ni kutokuwa na wivu juu ya hii dini. Lakini hii dini kuna watu walipambania mpaka ikatufikia sisi. Wallahi thumma wallahi, tusipobadilika sisi ni kama Allah tabaraka wa taala anavyosema katika Qur'an, atabadilisha, atatuondoa sisi na awalete watu wengine ambao hawatakuja kuwa kama sisi. Na haya ni maneno ya Allah anayataja kwenye Qur'an. Tuchezee amani, tuwaua Waislamu wenzetu eti kisa vyama, sijui kisa mtawala hatupi yale yaliyokuwepo kwetu. Watizame wote wanaolilia kwamba twadhulumiwa, nchi yetu sina madini na kadha, wanadhulumu, wanapeleka huku huku. Yeye mwenyewe ukimwachia milioni 20 tu asubuhi, jioni ukamwambia hiyo milioni 20 jioni naitaka, hana hiyo hela. Niwekee hela yangu, hata niwekee tu jioni naitaka hela yangu. Jioni ukija ukikuta basi utakuta milioni 5. Lakini akakuwa tizama watawala, tuanze nafsi yako. Fabda binafsika ya akhi karim, anza kwanza nafsi yako. Wewe mwenyewe ni mwema, wewe mwenyewe sio mpigaji, wewe mwenyewe sio muhuni. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Na hii sio hotuba yangu, itakuja insha Allah huko mbele. Lakini ninachokizungumza mimi ni amani. Watu tuwe na amani. Kwa hiyo nimeandaa hotuba hii kwa ajili yanayojiri, kwa yale yanayojiri katika nchi zetu. فالشباب في تنزانيا يريدون أن ينزعوا هذه النعمة العظيمة وهي نعمة الأمن. Vijana hivi sasa katika nchi yetu ya Tanzania wanataka kuiondoa hii neema ya amani. Wao wasema tusubiri si Oktoba 29, tusubiri tu tuanzishe maandamano, tufe sisi au wafe polisi. Nasalullah alafiyata wassalam. Wewe wajua wafa ukiwa vipi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wasimama dhidi ya mtawala wako, wafahamu Uislamu umekuelekeza vipi. Hata kama hayuko sawa, lakini ndo kashakuwa mtawala wako, maadamu hajakuamrisha maasi, ruhusiwi kumwasi, inabidi umtii. Haya ndio maamrisho ya Uislamu. Sasa watu wataka kutoka mitaani. Fala budda ya ibadallah an tasma'u kalama Allah fi alladhina kafaru ni'matal amn. Enyi waja wa Allah, lazima tuyasikilize maneno ya Allah tabaraka wa taala Aliyoyazungumza kunako wale ambao walikufuru au wenye kuikufuru neema ya amani. Sikiliza anachokueleza Allah tabaraka wa taala juu ya hii neema ambayo sisi tunayo kuichezea. Allah katika suratu An-Nahl aya 112, ikamate hii aya kama una msahafu wako kaisome suratu An-Nahl aya 112. Allah tabaraka wa taala anasema وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah anasema وضرب الله مثلا, na Allah anapiga mfano, Allah anatoa mfano qaryatan kanat aminatan mutma'inna, anatoa mfano wa kijiji, anatoa mfano wa mji ambao ulikuwa una amani tena mutmainna, una utulivu kabisa, kama mnavyoona nchi yenu, mwafanya yoyote mnayoyataka nyinyi. Allah tabaraka wa taala toa mfano juu ya nchi hiyo ambayo ilikuwa ina amani mutmainna, tena imetulizana, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, mji huo ikawa inaujia riziki, inaujia mji huo riziki, ragadan min kulli makan, inaujia mji huo riziki kwa muda maalumu, muda unaotakikana, kwa nafasi, min kulli makan, kutoka kila kona ya nchi ile riziki zinaingia, vitu vinaufikia mji ule pembe zote, ndege zaingia, meli zaingia, magari yaingia, treni zaingia, vyaingia kila kitu. Allah toa mfano huo. Kisha Allah tabaraka wa taala akalitaja jambo la kusikitisha, baada ya kuwa neema zote zinaingia kutoka kila sehemu, fakafarat bi an'amillah, lakini mji ule ukaikufuru neema ya Allah tabaraka wa taala. Ni ipi hapo hiyo neema wewe unayoiona hapo? Mji ule ukakufuru neema, ulikuwa una amani, ni mtulivu, ukakufuru mji ule neema. Allah anasemaje? Faadhaqaha Allahu libasa aljui, basi mji ule Allah akauvisha vazi la njaa, hakuna tena kinachoingia katika nchi hiyo. Bilmithali ya sabhi almaqal, kwa mifano mambo yanapambanuika na kuelewekwa. Tizameni Libya leo, Libya mnayoijua kwa mifano yake ilivyokuwa. Watu wakitaka kuoa wanagewa mahali, watu wanajengewa majumba, maji bure, hospitali bure, si kila watu mwisho wa mwezi wanalipwa mishahara. Fakafarat bi an'amillah, watu wakakufuru neema za Allah tabaraka wa taala. Allah anasema akavisha mji ule vazi la njaa, hakuingii tena ndege, hakuingii treni, hakuingii meli, magari si kutoka nje ya nchi hayaingii, matajiri wanafunga vitu vyao, wanahamisha hela zao. Fakafarat bi an'amillah, wakaikufuru neema ya Allah tabaraka wa taala. Allah faadhaqaha Allah libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun, Allah akawavisha vazi la njaa na hofu. Baada ya amani, kinyume chake ni hofu, kuondokwa amani, kwa kuwa walikataa ile neema ambao riziki zaingia pasi na shida. Allah akawavisha jambo la hofu. Basi huyo akimwona yule asema yeye anataka kuniua huyo, amkimbia. Huyo akiona anasema yeye huyo ndo anakuja. Hakuna tena amani, vizazi vinaharibika, watu wanaachana na familia zao. Baba anapotimikia hapa juu ya hajui watoto wake. Hayo ndo wanayoyataka vijana wa Tanzania yatufikie. Kwa Allah kavisha vazi la njaa na hofu, bima kanu yasnau, kutokana na yale waliokuwa wakiyafanya. Ibadallah, enyi waja wa Allah, fahamuni ya kwamba amani ni kitu muhimu. Nimalizie na aya hii katika Suratul Anfal ambayo Allah tabaraka wa taala nyuma ya aya hii katoka kutaja kwamba Allah tabaraka wa taala hakuwa ni mwenye kuwadhulumu watu wa aina yoyote. Yale yanayoyapata ni kutokana na chumo la mikono yao. Wama kana Allah, hakuwa Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Na kataja watu wabaya ambao walikufuru neema za Allah, kataja Firauni, kadabi ali Firauni, mpaka kafika mbele. Sasa Allah akasema Baada ya kuwa Firauni na watu wake wamekufuru neema, akasema dhalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allaha samiun alim. Hii ndio aya yetu ya mwisho. Allah anataja neema alipowataja waliokufuru akasema dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum, hayo yaliyowapata hao, hayo ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala lam yakun mughayyiran, si mwenye kuibadilisha na kuigeuza na kuiondoa neema an'amaha ala qaumi, neema ambazo amewaneemesha watu. Na sisi tushaona amani ni katika neema mama. Basi Allah anasema hakuwa ni mwenye kuziondoa na kuzibadilisha zile neema alizowaneemesha watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wayabadilishe yale ambayo yako kwenye nafsi zao wao wenyewe. Waikufuru amani, waikatae, waone amani si lolote si chochote. Kila mtu asema bora maandamano, bora apinduliwe, si bora hivi. Kwa akishakuwa hakuna mtawala, ni nini kitakachofanyika? Bora hivi. Sasa hii ni neema wanaitoa kwenye nafsi zao, wanaikufuru. Ndo Allah anasema hakuwa ni mwenye kubadilisha Allah tabaraka wa taala neema yoyote aliwapa watu mpaka wayabadilishe yale yaliyoko katika nafsi zao, waipinge ile neema na kuidharau. Wa anna Allaha samiun alim, na hakika Allah ni msikivu, anasikia vizuri mnazozungumza vijiweni huko, anasikia vizuri, lakini samiun na alimu, na ni mjuzi, ajua mnazo comment mitandaoni nyinyi, afahamu hizo vipeperushi na mambo mnaoyatuma ya kuvunja amani. Allah anavijua na atakulipeni juu ya hayo. Kwa ndugu zangu katika imani, tuondoke tukifahamu kwamba hotuba yetu ya leo inazungumzia al-amnu aslu kulli shay, amani ni msingi wa kila kitu. Kila kitu ili kiweze kuendelea na kuleta natija, biashara ifanyike, upate hela, kunahitajia kuwepo amani. Umwabudu Allah vizuri kunahitajia kuwepo amani. Msimamo wetu sisi Waislamu, maandamano sio katika mambo ya Kiislamu, ni mambo ya kimagharibi. Msimamo wetu sisi Waislamu ni kuwasikiliza watawala ambao wamechaguliwa wakawekwa, sisi ni kuwasikiliza. Hii ndiyo misimamo yetu na haya ndiyo maelekezo ya Uislamu, kuichunga amani na kuilinda amani. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar wa aqimis salah.